Ni siku nyingine tena tumeweza kukutana hapa katika YouTube channel ya Jicholauswazi, ambapo huwa tunakuletea stori zote ambazo zinakuwa zinaendelea kutufikia. E bwana, hii wiki imekuwa ni wiki ambayo imekuwa ya kuwashangaza sana watu. Mambo mengi yamekuwa yakitokea kuanzia ile Jumapili tarehe 8, siku ya wanawake mpaka leo hii bwana. Lakini kumekuwa kuna mambo mengi hapa katikati, kuanzia Jumapili, Jumatatu mpaka leo hii Jumanne. Yani kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea kushangaza watu nini kutokana na mastaa wetu pamoja na watu wetu ma celebrity wale ambao wanakuwa wanaendelea kuvifanya, inakuwa inaendelea kuwa surprise watu. Hey, hivi ni vipi, inakuwaje? Umeona? Lakini kubwa zaidi ambalo sasa hivi na pia linaendelea kuongelewa ni kuhusiana na Kimnana baada ya kuposti picha yake inayomuonyesha kwamba ni mjamzito. Mafans wengi wa Kimnana pamoja na watu wengine wakaanza kujiuliza maswali, hivi mimba inaweza ikawa ni ya Tbway 360 au ya Diamond Platnumz? Kwa sababu kipindi Diamond Platnumz ameachana na Zari the Boss Lady, ilisemekana kwamba eti Kimnana alikuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, kwa sababu pia kuna clip ambazo zilikuwa zikiendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha Kimnana akiwa yupo na Diamond Platnumz kwenye boti, na kuna party ambayo Wasafi walifanya kwenye boti nini. Kwa hiyo ule ukaribu ambao ulikuwa unaonekana kati ya Kimnana na Diamond Platnumz, watu wakaanza kusema kwamba baada ya Zari the Boss Lady kuachana na Diamond Platnumz, basi sasa hivi mwanamke ambaye anashika kasi au kashika nafasi ya Zari the Boss Lady ni Kimnana. Wengi wakaanza kusema sasa imekuwaje, yani ghafla ghafla tu Kimnana akakubali kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, au ni mahusiano ambayo yalikuwa yameshaanza tangia mwanzo mpaka hapa, yani haieleweki. Comments zikawa nyingi, huenda labda Kimnana anataka pesa au kuna kitu ambacho anataka kutoka kwa Diamond Platnumz, labda umaarufu, kwa sababu ni watu ambao ni mtu ambaye alikuwa hafahamiki sana, lakini baada ya kuwa na Diamond Platnumz naye jina lake watu wakaanza kulifahamu. Lakini baada ya muda mfupi pia ikasemekana kwamba Kimnana akawa ameachana na Diamond Platnumz, akawa ameenda kuwa na mahusiano na Tbway 360. Hayo ni mahusiano ambayo sasa hivi yana trend sana katika mitandao ya kijamii, na mara baada ya Kimnana kuposti ile picha, basi mambo yamezidi kuwa mengi, kila mtu anaongea lake, lakini wengi wanasema kwamba eti ile mimba inakuwa ina utata, kwamba inaweza ikawa ni ya Diamond Platnumz au ya Tbway. Lakini Tbway akaona nyie msinizingue nyie, hii mimba mimi na uhakika kwamba mimba ni ya kwangu. Kwa hiyo akaingia katika Instagram account yake akaposti picha ya Kimnana na kuandika maneno mazuri sana ambayo ameweza kumshukuru Kimnana kwamba ni mwanamke ambaye anaenda kumbadilisha na anaenda kumfanya na kuwa baba sasa hivi. Kwa hiyo whatever watu watakavyosema, lakini wao wenyewe wanajua kwamba ukweli mimba ni nani. Kwa hiyo baba akaamua kujitokeza mwenyewe. Jamani, unajua ukiona kitu chako kinasemwa alafu ni kitu ambacho wewe unakiona kabisa umekipigania alafu umetoka nacho mbali, lazima utasimama kukitetea. Kwa hiyo Tbway 360 akaamua kuongea kwamba hii mimba bwana, hii ni ya kwangu bwana, nyiongeeni mtakavyoongea, lakini mimi na wewe mwanamke tumetoka mbali sana, umeona. Kwa hiyo amenibadilisha, akanifanyia vitu vingi sana, na sasa hivi anaenda kunipa zawadi, na mtoto wao tayari wameshampa jina ambaye ataitwa Sky. Kwa hiyo Tbway ni ataitwa Baba Sky, na Kimnana ataitwa Mama Sky. Hicho ni kitu ambacho wengi sana wameweza kumpa pongezi Tbway, kwa sababu ni mara chache sana kwa wanaume kusimama na kukubali kitu kama hicho, na ukizingatia kama hivyo watu wanaanza kusema kwamba hapa hii mimba inaweza ikawa na utata, na ukizingatia pia background inaonyesha kabisa kwamba Kimnana kweli ilisemekana na ilikuwa inaonekana kabisa yupo na karibu na Diamond Platnumz, umeona. Kwa hiyo pongezi sana kwa Kimnana pamoja na Tbway, lakini wengi wanasubiria kwamba mtoto akitoka atafanana na nani. Yani bado watu hawajaamini pamoja na Tbway kukubali kwamba ile mimba ni ya kwangu, na kuandika posti na kumwandikia mtoto mzuri Kimnana maneno mazuri, lakini bado watu hawajaamini, wanasubiria mtoto akitoka atafanana na nani? Maana wabongo pamoja na wale watu wa kufuatilia fuatilia vitu wanakuwaga si wepesi wa kuamini mpaka watakapoona reaction au kitendo cha mtu baada ya kukifanya. Unajua unaweza ukafanya kitu afu mtu asiamini akaona anatuigizia. Pamoja na yote, kwa sababu mastaa wetu, ma celebrity wengi wameshazoea kuishi kwa kiki. Kwa hiyo wengi wanaweza kusema Inaweza ikawa kiki kwamba Tbway ameamua tu kufunika kombe mwanaharamu apite, lakini wao ndo wanajua ukweli, na yeye ameshaongea kwamba anamshukuru bidada Kimnana kwa hayo yote ambayo kamfanyia. Kwa hiyo hilo ndo linaendelea kuzuka kwamba Kimnana sasa hivi ni Mama Kija na soon tu atakuwa anaitwa Mama Sky. Shout out kwako Kimnana, na tuendelee tu kumwombea na sisi tuone kwamba ni kitu gani ambacho kitaendelea katikati yao. Na kikubwa ni kumwombea tu dua, kwa sababu mwanamke akiwa mjamzito jamani, msimseme sana. Mnampa nafasi ya kurelax, subirini tu ajifungue na mambo mengine yataendelea. Bwana, endelea kufuatilia YouTube channel yetu ya Jicho la Uswazi, na usisahau kusubscribe, kulike na kuendelea kupata info zote ambazo zitakuwa zinaendelea kutufikia hapa mikononi mwetu. Bye bye.